Baba Levo Blue Chawa. Yes, leo tupo naye kwenye zoni yetu huyu mtaalamu aka Blue Chawa Baba Levo. Tutazungumza naye, tutazungumza yake hapa hapa ndani ya Bongo Brush. Nikukaribishe mpenzi mtazamaji wangu katika YouTube channel yetu inayokwenda kwa jina la Bongo Brush. Unayemsikia anaitwa Uncle Brush. Mimi Uncle Brush, hii ni Bongo Brush, wewe ni mtazamaji wa Bongo Brush. Nafikiri tunakuwa mapacha watatu. Mtazamaji, hapa hapa tunatoa maudhui ya aina tofauti tofauti. Kikubwa ni kwamba kila engo tuguse ili tupate kwenda sawa. Hapa simulizi na nyumbani kwako unapata simulizi, roho inapenda story za town tofauti tofauti, mbili tatu lazima tuguse, kumetokea nini huku, kuna nini ndani ya Tanzania, lazima tujue mastori yanakwendaje. Lakini kuna mascandals tofauti tofauti, masanii kote kote lazima tuguse ili tuone hawa watu tunaishi nao vipi. Unajua kuna matetesi yale lazima nayo pia tuishi nayo. Unajua kuna michezo tena, michezo lazima, unajua muhimu kabisa, kosa michezo tena afya inakuwa haiko sawa. So tutapita michezo na wana michezo pia hapa tunapita nao, lakini pia kuna kitu kinaitwa umbea kitown town. Bila shaka nikiongea hivyo mnakuwa mmeshanielewa. Kuna maripota wetu tumewatenga kwa ajili ya kufuatilia. So na wewe usishangae siku moja mtazamaji, hapo hapo nyumbani kwetu Bongo Brush kakunasa moja kwa moja katika mizani ya kiumbea, ukasikia siku moja tunakurusha hapa hewani. Kuna kitu cha udaku pia hapa maripota wetu wanaruka nao pia. Kwa hivyo mtazamaji usishangae siku moja ukaingia kwenye rada zetu mtazamaji. Lakini pia hatuendi, tunaenda kwenda kote, hatupachi sehemu muhimu sana katika kitu kinaitwa ushauri wa maisha. Ushauri wa kimaisha hapa pia tunao watu wetu wanakuja kutupa ushauri wa maisha, tunarekodi kisha tunakuwekea hewani mtazamaji, ili twende kote kote, tuna balance story, huku tupo, huku tupo, huku tupo, ili tusitupane mkono mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush, ili twende sawa. Sasa tuyapate yote nilokutajia. Kuna kitu kinaitwa kuwa mwanafamilia. Unakuwaje mwanafamilia? Hapo sasa nisikilize kwa utuo. Unanisikilizaje kwa utuo? Ni kufuata ninachokuelekeza. Kuna una subscribe hapo, ni kusubscribe. Ukisubscribe unakuwa mwanafamilia moja kwa moja. Una subscribe vipi mpenzi mtazamaji? Hapo hapo kwenye video yako unaoitazama, chini yake kidogo upande wa kulia mwa simu yako pana neno lipo kwenye kivuli limeandikwa subscribe. Unaligusa hilo neno, ukiligusa ama ukilibonyeza hilo neno linakuletea kialama cha kengele. Hicho kialama cha kengele unakigusa nacho. Ukikigusa kialama cha kengele unajipatia uhakika sasa kwamba wewe ni mwanafamilia wa Bongo Brush. Kila siku sisi tukiweka habari zetu hewani, wewe unakuwa wa kwanza kuzipata, na bila shaka unajua raha ya kupata ukiwa wa kwanza habari kama hizi. Ukweli unakuwa una enjoy sana mpenzi mtazamaji wa Bongo Brush. Lakini pia unakuwa unamsupport mwanao Uncle Brush, naye pia unakuwa unazidi kumweka mjini. Mtazamaji, moja kwa moja bila kuchelewa, bila kuchelewesha muda, nilikwambia niko na mtu mzima Baba Levo. Baba Levo huyu anayo mambo mengi, lakini tumegusa kidogo katika aliyoyafanya leo, kwani leo alikuwa na mkutano na wanahabari hapa hapa jijini Dar es Salaam umefanyika. Tumezungumza naye mengi, maswali yameulizwa mengi, yote nimekuwekea hapa. So unaweza ukasearch hapo Bongo Brush ukakutana na interview zake tofauti tofauti, kwa sababu mimi nimeziweka katika vipande tofauti tofauti, kwa sababu mimi sitaki nikuchoshe na kuwekea vipande point na kuwekea point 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 point. So wewe utachagua unataka kusikiliza point ipi, nimekuwekea hapo. So ndo style ambayo naitumia kwa sasa na nimekuwekea hapo mpenzi mtazamaji. Huyu Baba Levo ni mwanamuziki wa Bongo Flava ambaye amefanya vizuri karibia sasa hivi ana miaka karibia 30 kwenye game, anafanya vizuri na anatoa mahits kibao. Uwezo wake wa uandishi umekuwa ni mkubwa, lakini pia uwezo wake wa kuchezesha mwili kwenye stage amekuwa akikiamsha na akikinukisha. Sasa hivi Baba Levo ni mtangazaji ambaye anafanya vizuri sana katika mojawapo ya chombo cha habari hapa nchini Tanzania. Ikumbukwe Baba Levo amewahi kuingia kwenye siasa na kuwa diwani huko mkoani Kigoma ambako ndiko asili yake alikozaliwa, mpenzi mtazamaji. Lakini huyo huyo Baba Levo ana media yake inafanya vizuri sasa hivi mashallah, Mungu amembless, amemjalia, inafanya vizuri. Lakini huyu Baba Levo ana cheo kipya sasa hivi mjini ambacho kinafanya vizuri. Hiki cheo mtaji Mdomo tu mpenzi mtazamaji, hiki cheo kinaitwa uchawa. Basi Baba Levo bwana mpaka amejipa cheo, anasema anaitwa Blue Chawa. Mtazamaji, Baba Levo ndo historia yake kwa ufupi katika nimeona nikupe hiyo, sio ukasema inakuwaje Baba Levo, mimi mbona simjui. Baba Levo leo amezungumza na wanahabari kuelekea show yake ama show yao ambao wameiandaa, edition yao ambayo wameandaa inaitwa Ndoa Edition ambayo itafanyika tarehe 26 Julai pale Mlimani City, ikiwa watakao perform kwenye show hiyo ni wasanii wa comedy. Katika wasanii wa comedy nchini Tanzania, ukimtaja Said Said bila shaka sio jina geni kwako, ni miongoni mwa wasanii ambao wataperform kwa muda mrefu, kwa sababu yeye ndo atakuwa main wa show, atakuwa ameshikilia ile show, anaitwa Said Said. Wamezungumza na wanahabari kwa nini wameita Ndoa Edition, wakazungumza sababu zao za kuita Ndoa Edition, lakini katika mambo yote aliyozungumza Baba Levo wamezungumza masuala mazima hiyo mtu mzima Harmonize. Tunajua waliingia kwenye mvutano na msanii mwenzie Harmonize mpaka kufika muda wakagombana, wakapigana kwa ajili ya fedha, walikuwa kasino moja wapo hapa jijini Dar es Salaam. Lakini Baba Levo alizungumza mengi kwamba ameumiza shingo. Juzi mtu mzima Konde Boy Harmonize amezungumza na wanahabari na hili swala akaliweka wazi kabisa, akaliclear kwamba Baba Levo kwa nilimpiga kidogo za chembe mbili tatu kidogo, nilimpiga za ubavu kidogo, lakini tushayamaliza na sasa hivi tuko fresh, tunazungumza, hatuna kwere mimi na Baba Levo. Lakini leo Baba Levo amejitokeza wazi kabisa kuzungumza na wanahabari miongoni mwa maswali aloulizwa juu ya kwamba wewe na Harmonize sasa inakuwaje? Ni Baba Levo alizungumza akasema, bwana Harmonize sasa hivi hatuna shida, tutamualika tena kwenye event yetu ya tarehe 26, tunamtaka ahudhurie, awepo, hajaonyesha jeuri ya pesa, asionyeshe jeuri ya ngumi na kupiga watu. Na Baba Levo amezungumza kwamba mambo yaisha, wameyazungumza na sasa hivi mimi ninamuomba pesa, kwa maana ananipa pesa. Ndo kama nilivyokuambia mpenzi mtazamaji, kazi ya uchawa hiyo, kwa sababu ukiwa chawa pia usinune, kwa sababu ukinuna utakuwa hauna maokoto. Kwa hivyo Baba Levo ameclear kabisa kwamba issue yake ya ugomvi na mtu mzima Harmonize imeisha, na sasa hivi anavuta maokoto juu ya mtu mzima Harmonize. Mpenzi mtazamaji, nikukumbushe kwamba leo Baba Levo alikuwa na Ndoa Edition akiwa na wasanii tofauti tofauti wa comedy ambao hawazidi wasanii 7 wakiongozwa na mtu mzima Said Saidi, comedian mzuri mwenye uandishi mzuri wa stand up comedy sasa hivi ambaye anafanya vizuri. Pengine na wewe ni miongoni mwa watu watakaohudhuria hiyo siku ya tarehe 26 Julai pale Mlimani City, ukacheke ufurahi. Lakini mambo yote ambao hamtahudhuria sisi tutawekea hapa hapa Bongo Brush, mtaitizama hapa hapa hiyo show. Mtazamaji, kusubscribe, ku turn on notification ndo unyama na ndo uungwana na ndo ubosi. Ukifanya hivyo basi mtazamaji utakuwa umetisha sana sana. Nikutakie siku njema.